Kwa jina naitwa Henry Chacha, ni mkurugenzi wa Disabled Aids and General Engineering. Disabled Aids and General Engineering ni kiwanda kinachomilikiwa na watu wenye ulemavu ambacho kinajihusisha na utengenezaji wa vifaa vya kutembelea watu wenye ulemavu kama vile baskeli, wheelchair pamoja na fimbo za watu wasioona, yani fimbo nyeupe kama hizi hapa. Kiwanda hiki kinamilikiwa na watu 7, lakini watano kati yao ni walemavu. Aidha, tunamiliki mashine mbalimbali za kutengeneza vifaa vya kihandisi. Katika kiwanda hiki kilianzishwa mwaka 1977 wakati huo kikiitwa Tricycle Workshop. Lakini kutokana na mahitaji ya watu mbalimbali, wateja waliokuwa wanahitaji mashine mbalimbali, mwaka 2000 tulibadilisha jina na kujiita Disabled Aids and General Engineering. Mahitaji ya vifaa vya watu wenye ulemavu katika nchi yetu ni makubwa sana, lakini tatizo ni kwamba watumiaji ambao pia ni walemavu hawana uwezo wa kununua. Sisi tuliona changamoto hiyo na ndio maana tukaanzisha kiwanda hiki. Tatizo lingine tunalokumbana nalo ni kwamba serikali inaagiza bidhaa hizi kutoka nje ambazo zinauzwa kwa bei ya chini na hivyo kufanya sisi tushindwe kushindana na soko la bidhaa zinazotoka nje. Changamoto tunazokumbana nazo ni kama moja, teknolojia tunayotumia ni ya kizamani sana. Tunahitaji kufundisha teknolojia mpya ambayo pia itaendana na mashine mpya, kwa sababu mashine tulizo nazo ni zile za kizamani ambazo zishapitwa na wakati na nyingi zimeshaharibika. Pia material, malighafi za kutengeneza fimbo nyeupe aluminium haipatikani Tanzania. Tunaomba serikali itoe msisitizo, na kwa sababu najinasibu kuwa ni serikali ya viwanda, basi itoe msisitizo kwa agizaji wa material kama za aluminium pamoja na casters za kufungia wheelchair ziagizwe na zisambazwe bure. Mashine iliyoharibika imeharibika tangu mwaka 2016, na kwa sababu kabla hapo tulikuwa tunazalisha, kwa mfano baskeli tulikuwa tunazalisha 80 kwa mwezi, lakini kutokana na kuharibika mashine tulizalisha mpaka 20 hadi 30 na kwa ugumu sana. Ndio maana tukamwomba waziri muhusika wa viwanda au hata JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano, ambaye ameonyesha nia ya kweli ya kuwasaidia watu walalahoi, watu wanyonge, hasa watu wenye ulemavu, basi akiona aje atutembelee ili aone changamoto tunazokumbana nazo, na ninaamini akiona tu atatusaidia.
Mimi kwa jina ninaitwa Patrick Mdachi, ni katibu mtendaji wa Disabled Aids and General Engineering, ambao kwa kifupi wamezoea kuita DAGE. Sisi ni watengenezaji wa vifaa visaidizi mwendo kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Changamoto zilizopo kwa ajili ya watu wenye ulemavu ni mahitaji au upatikanaji wa vifaa hivi vya watu wenye ulemavu. Upatikanaji umekuwa ni kwa shida kwao watu wenye ulemavu. Si kwamba vitu havipo, bali upatikanaji, jinsi ya kuvipata, kwamba vitu hivi vina bei ambayo ni kubwa na wao uwezo wa kuvinunua hawana, hasa wale walioko vijijini. Wengi uwezo wa kununua visaidizi mwendo ulikuwa kwa ni shida, lakini pia wako wengine hata hawajui kama vitu hivi vinapatikana hapa nchini. Ninazungumza hivyo kwa sababu nilifanya utafiti nilipoombwa na serikali ya wilaya ya Muheza kwenda kushirikiana nao katika kufanya utambuzi wa watoto wenye ulemavu, maana wale kule wanakusudio la kuwajengea mabweni ili waweze kuwarahisishia kupata masomo, yaani elimu kuanzia shule ya msingi hata kufikia sekondari. Na niliweza kutembelea kule kata kama 19 ambayo ni nusu ya kata zilizoko katika wilaya hii, na tumeweza kuwafikia watoto zaidi ya 400. Na tulipofika kule na kuzungumza nao, wengi walikuwa hawaamini kama vitu hivi vinaweza kuwa vinatengenezwa hapa nchini, hasa baiskeli, wheelchair, wakawa hawaamini kama zipo. Ikaonekana kwamba kuna baadhi ya wazazi. Mimi ningeishauri serikali kwa wakati huu ambao tuna serikali ambayo inatujali watu wenye ulemavu, basi iweze kuja hasa ije ituone ili tuweze kuwapa mawazo ambayo tulikuwa nayo.
Kwa nini ninasema tuwape mawazo? Kwa sababu swala hili ambalo limenifanya nikakubali kushiriki katika lile zoezi la kuwatambua watoto wenye ulemavu kule Muheza, sisi tulilianza mwaka 2003 baada ya mimi kutembelea maeneo ya mkoa wa Pwani na kukuta kuna wazazi wa jamii ya Kimasai akimbeba mtoto kwenye wheelbarrow ili kumpeleka shule. Sasa ikawa nina maswali, huyu mtoto bado ni mdogo, yuko darasa la kwanza. Endapo atakapofikia darasa la tano, la sita, ataweza kumbeba kwenye chombo hiki? Na je, huyu mtoto atakubali kweli kubebwa kwenye kitu kama hiki? Kwa inamaanisha kwamba tayari itakapofika kipindi fulani yule mtoto hataendelea na masomo. Tukawa tuna wazo hilo la kuona kwamba tuweze kuwatengenezea visaidizi mwendo, na tukalitengeneza hilo wazo. Tukajaribu kutafuta wapi tuliuze hili wazo, lakini tukashindwa kupata mahali pa kuweza kuliuza hilo wazo ili liweze kufanyika. Mwaka 2004 tukalirudia tena, lakini bado lilikosa mtu wa kulibeba hilo wazo. Sasa baada ya kumuona mkuu wa wilaya ya Muheza anafanya hivi, basi tulijisikia faraja sana, tukaona tumsaidie, tushirikiane naye ili kuweza kulifanikisha hilo wazo lake alilonalo. Kwa hivyo ninaiomba serikali kama alivyokuwa mkuu wa wilaya ya Muheza, basi tulifanye kwa ajili ya nchi nzima, si kwa wilaya moja tu. Sisi tupo tayari kushirikiana na kutoa mawazo yetu na njia ambazo tunaziona kwamba zinaweza kuwasaidia watoto wenye ulemavu kupata visaidizi na wakaweza kwenda shule. Na si watoto tu, hata watu wazima wapo ambao hawataki kuwa na tabia ya kuombaomba, wanataka wajitegemee, lakini wana